Surprise nyingine kubwa leo kutoka kwa Harmonize, anasema kwamba hajakutana kimwili na mwanamke yoyote kwa zaidi ya miezi 3. Kupitia Insta story yake anashare pictures ambazo zinamuonyesha of course mwili wake, kifua nini, six packs kazipanga, na anazungumzia maisha yake as a single man kwamba bana, being single looks good, as in unapokuwa single unapendeza. At the same time anaonekana kwenye hii video fupi akiwa gym, kuna binti hapa amembeba alafu anampiga squat, as in anambeba alafu anafanya mazoezi ya miguu kama anafanya squat hivi. Na kwenye message ambayo ameweka kupitia hii short clip ambayo amerekodi akiwa gym akipiga tizi leo, anaandika kwamba single life will make you strong. 3 months never had, I know you can't believe this, akimaanisha kwamba maisha ya kuwa single yatakufanya uwe na nguvu. Umeona, na miezi 3 imepita sijakutana kimwili na mtu yoyote, na ninaamini kwamba utakuwa wewe huamini kwamba jambo kama hili mimi naweza kulifanya. Lakini pia anawapa challenge wanaume, as in anawapa challenge wanaume na wanawake kwa kusema kwamba muombe mwanaume wako afanye hili jambo ambalo mimi nalifanya, kama uone atakavyotetema miguu, as in uone ambavyo atapata shida kwenye miguu yake, hana nguvu kama ambazo anazo Harmonize. Anyway, ni majigambo tu ambayo anayaonyesha kwenye Insta story Harmonize mwezi huu wa pili. Ana spend a lot of time akiwa gym, ana build mwili wake, anafanya mazoezi kama msanii. Sehemu muhimu ni muonekano pia, lakini pia kuwa fit kwa sababu anafanya vitu vingi as an artist, ana perform, ana dance moves, ana choreography kali, ana choreography ngumu ambazo anabidi kila siku aziboreshe. So mazoezi kwenye mwili wake ni miongoni mwa mambo muhimu kama msanii mkubwa kutoka Tanzania, kama msanii ambaye anafanya show kwenye stage kubwa sehemu tofauti duniani. Exercise ni part of course ya ratiba yake, na Harmonize kwa namna moja ama nyingine anachukulia serious sana muda wake pale ambapo anakuwa gym. Anyway, he is still single, ana promote ngoma yake ambayo ni Single Again, na kama ambavyo nilikuambia mapema katika stories zilizopita kwamba natabiri hii Single Again inaweza ikawa ni album, ni EP au inaweza ikawa ni mixtape, kwa sababu ni project kubwa, ni project yenye bango tayari barabarani. Lakini pia ukidondoka via YouTube na ukaangalia details za Single Again utagundua kwamba kwenye option ya album pale pia pameandikwa Single Again. So hii inaweza ikawa ni kazi kubwa zaidi tofauti na ambavyo tumeichukulia kama tu single, ila inaweza ikawa ni EP au inaweza ikawa ni album.